Mwenyewe.
Amejibwaga zake tu huko da, amejibwaga mwisho wa siku mzee ameshawishi analeta mimi namwangaliaga tu. Ndo wanataka ulisi hadi wanagombania hadi sehemu.
Mkubwa. Vipi?
Safi.
Unaondokaje ondokaje?
Kuondokaje ondokaje kivipi?
Unaniuliza mimi naondokaje ondokaje kivipi?
Naondoka kama ninavyoondoka.
Hichi kiti unaona kimekuja peke yake hapo?
Mimi nimechoka zangu huko, nimeona uje nipumzike. Nimeona kitu kiko hapa nikaamua nipumzike ili ni nimeongea na simu ndo naondoka.
Unaufahamu vizuri bi mkubwa, unaonekana mshakuwa mtu mzima sasa hivi. Kwa hiyo hapa upo mjini ujue. Au huelewi kama hapo uko mjini?
Najua kama nipo mjini, mimi najua kama hapa nipo mjini.
Aha.
Lakini nilikuwa nimekaa tu hapa nimeongea na simu na ndo naondoka. Kuna tatizo?
Kuna malaika yote ambaye anaweza kutoka mbinguni akaja akaweka hichi kiti ili uje ukalie wewe?
Una maana gani?
Bi mkubwa, hapa mjini hakuna cha bure. Sina maana gani? Hapa unakaa, sawa? Umekaa masaa mangapi?
Hata risasi sijamaliza.
Hujamaliza lisaa. Hapa bwana, kila baada lisaa moja kawaida unalipia shilingi 3000. Umekaa masaa mangapi ili nijue masaa yako nikupige tathmini unilipe.
Ndio maana nasemaje kakaangu, hata masaa sijamaliza. Masaa unayoyasema wewe saa moja tu ndio sasa. Yaani nimekaa hapa kama dakika 15.
Alafu unaongea kwa kujiamini, yani unajinafasi bi mkubwa.
Kwani ulikuwa unataka kusemaje basi?
Hapa mjini hakuna kitu cha bure. Cha bure kumeza mate yako tu na kutema.
Nyosha maelezo.
Nyosha maelezo, lipa hela yangu masaa ulokaa. Wewe vipi?
Kwa hiyo kwa mfano hiyo dakika 15 ni shilingi ngapi?
Na maana wewe mfahamu dakika 15 shilingi ngapi? Piga hesabu. Wewe si umesoma au hujasoma?
Sijasoma.
Unatokea wapi?
Nakotokea
Eh. Hapa hapa mjini. Unatokea hapa hapa mjini?
ndio.
Haya, piga hesabu masaa dakika masaa mangapi?
Ya masaa.
Dakika ngapi?
Wewe mwenyewe naona utakuwa hujasoma.
Sikiliza dakika ngapi? Sio kama sijasoma. Sikiliza vizuri. Mimi nipo serious, mimi nipo kazini. Dakika ngapi?
15.
Dakika 15. Ni mkubwa. Nigie shilingi 15,000 yangu tuachane.
Dakika 15.
Nigie shilingi 15,000 yangu tuachane.
Sasa ngoja kwanza. Twende kwa mfano. Umesema lisali moja shilingi 3000. Nilikuwa nakusikiliza, sio kama unavyoona umesema mtu mzima niko mjini kuna vitu vya bure kumeza sijui mati kama sina akili timamu na akili zangu tu. Sema hapa na state zangu hapa. Kausha damu imenichanganya. Ndio maana nimetoka huko nimekuja kupumzika hapa nimemkimbia mtu. Sasa nisikilize nikwambie kakaangu, hizi habari za mjini. Umesema lisali moja shilingi 3000. Dakika 15 umepiga mahesabu gani ambayo unataka nikupe shilingi 15,000?
Ni mkubwa, ina maana wewe unajua sana kuliko mimi nilokitoa huko kiti nilokuja kukiweka hapa, au sio bwana?
Oh, unataka shida si hela au si? Hela tu unataka eh? Mjini bwana hela na zenyewe zile hela za bure bure.
Vipi? Unajielewa?
Kwanza tafuta hela kirahisi rahisi namna hiyo. Umesema dakika ngapi? Twende nikakulipe hela yako. Nikakutolee pale mbele. Kwa hiyo 15 yako nakupa.
Basi mkubwa, naomba unisamehe.
Sasa basi nini?
Naomba unisamehe.